Ni kikao cha dharura kilichoitishwa na spika wa seneti Ekwee Ethuro ili kupitisha mswada unaotoa mwongozo wa jinsi shilingi bilioni 280 zitakavyogawanywa kwa kaunti zote 47. Kati ya maseneta 67, takriban maseneta 50 hawakuonekana popote bungeni, swala la uwajibikaji miongoni mwao likijitokeza.
The House now stands adjourned until Tuesday, 13th of September 2016.
I don't believe that the reason given by those who are not in this house that it's a genuine reason.
Seneta wa Bungoma Moses Wetangula baadaye alipasua mbarika ni kwa nini maseneta kutoka mrengo wa CORD walikipiga chenga kikao hicho, akidai kuwa spika Ekwee Ethuro hakufuata kanuni za bunge kuitisha kikao hicho na kuwa Ethuro aliwashauri viongozi wa Jubilee pekee.
Mimi niliamua nikishauriana na viongozi wenzangu katika CORD ya kwamba hatutaenda kwa hiyo kikao, na wote waliniamini na hatukuenda. Na kikao watu wa Jubilee walikuja peke yao, hakuna quorum, so kikao kikaanguka.
Hatua hiyo ya CORD ikipelekea kuahirishwa kwa mjadala kuhusu makadirio ya pesa za kaunti hadi mwezi Septemba.
We could as well have come and passed this important motion, then refuse to pass the rest of what was on the order paper.
Magavana walitarajia kupokea mgao wa fedha hizo mapema mwezi huu, huku kaunti nyingine zikidai kuwa hazijawalipa wafanyikazi mishahara ya mwezi Julai. Kwingineko, kamati ya bunge kuhusu uhasibu hii leo imekutana na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa Marsabit Ukur Yatani na gavana wa Lamu Issa Timamy, wote wakitakiwa kujibu maswali yaliyoko kwenye ripoti ya mratibu wa fedha za umma. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alikanusha madai kuwa kaunti hiyo imetumia pesa vibaya.
If you're told this is money for free maternal health, there is no other guideline you require. It's just free maternal health.
Ever since we built capacity, systems are up and running, this has stopped. So there is no more issue of IOU in the county of Mombasa.
Kilichosalia sasa ni kamati hiyo ya seneti kutoa mapendekezo yake. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.
Sorry to begin a little late. We were